Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Show kubwa ambayo ilikuwa ifanyike leo Dakar, Senegal, ambayo Diamond Platnumz ndiye aliyekuwa msanii anayetakiwa kuitumbuiza show hiyo, imeahirishwa kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Na taarifa hizo Diamond Platnumz pia ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, taarifa ambazo zimetolewa na waandaaji wa show hiyo kubwa ambayo ilikuwa ifanyike leo tarehe 4, ambapo taarifa hizo zinasomeka: the series of murders, disasters and multiple assault that we note these days in our capital have plunged our beloved country into great insecurity. In this present context of consternation and distress, the parents, as brothers, sisters and friends, we are uncompelled to join in their deep sorrow. This is why we regret to postpone the concert of the artist Diamond Platnumz scheduled this Saturday, June 4, at the Esplanade Grand Theatre Nation. Thank you for your understanding. Kitu ambacho walikuwa wanamaanisha hapa ni kwamba kutokana na mauaji, mashambulizi ambayo yametokea hivi karibuni huko katika mji mkuu wa Dakar, Senegal, yamepelekea kutokuwa na hali ya kiusalama nzuri, na kutokana na majonzi hayo makubwa ambayo yameukumba mji mkuu wa Dakar huko Senegal, basi wameamua kuungana na ndugu, jamaa na marafiki, dada, kaka katika kipindi hiki kigumu. So hiyo ndiyo sababu ambayo imepelekea wao kuahirisha show hiyo kubwa ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ifanyike leo. Alafu chini wakamalizia thank you for your understanding, asante kwa kutuelewa. So na hiyo ndiyo sababu ambayo imepelekea show hiyo ya Diamond Platnumz iliyokuwa ifanyike leo Dakar huko Senegal kuahirishwa. So Mungu awape nguvu na awavushe katika kipindi hiki kigumu wanachokipitia Senegal. Maoni yako ni yapi? Unaweza kushare na mimi, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Till next time, bye.